Kata ya Kisiwani ya Mkwajuni. Matatizo yetu kuhusu swala ya Mkorea,
Endelea mzee wangu.
kwa Mkorea
Mkorea akafanyaje?
kule kumegawika, zilikuwa eka kuondoa mgogoro, zilikuwa eka 320 pakakatwa eka 150 ikapewa Mkorea, eka 152 tumepewa sisi wananchi. Lakini sasa na wale sisi tuliokuwa ndani, umeelewa? Eka 152 sisi wote tuliokuwa ndani tutoke nje tupewe haki zetu kule, na tukakubaliana kwamba eka moja mnunuzi atanunua milioni 40. Sasa mpaka sasa hivi wale wa nje ndio wameonekana muhimu na wamepewa pesa zao. Sisi wa ndani mpaka sasa hivi hatujapata chochote, na tumepelekea malalamiko yetu katika ofisi, hatujashirikishwa kabisa chochote. Tumetoka hapa tumekuja kata, mheshimiwa diwani anajua na viongozi wa chama wanajua.
Hapa kuna Mkorea. Swala la Mkorea, Lucy Kanyopa kashughulika nalo. Swala la Mkorea, ndugu yangu kashughulika nalo. Madiwani wangapi hao? Wawili. Swala la Mkorea, diwani wa sasa anashughulika nalo. Swala la Mkorea, DC yule sasa hivi yuko Tanga, Hashimu Mgandila kahangaika nalo. Swala la Mkorea, yule dada sasa hivi alotolewa alopelekwa Bagamoyo, Sala Msafiri kashughulika nalo. Swala la Mkorea, mbunge kahangaika nalo. Swala la Mkorea, Fatuma Nyangasa kahangaika nalo. Kwa Mkorea kuna nini? Kwa Mkorea kuna nini? Nani mkweli? Nani sio mkweli katika swala la Mkorea? Nani amepata na wakati anapata ilikuwa nini? Sasa hivi kuna nini? Kesho kutakuwa na nini? Niwaombe ndugu zangu ambao mnakazia katika swala la Mkorea, halihitaji majibu ya leo. Hapa nilipo sina majibu sahihi ya swala la Mkorea. Nimeingia madarakani kwa kuambiwa na kulalamikiwa. Leo ndo siku yangu ya kwanza. Siwezi nikawaambia leo nini nitafanya, lakini niwaahidi, katibu wangu alikuja akapata swala la Mkorea. Leo nakuja mwenyekiti, napewa swala la Mkorea. Swala la Mkorea tunalitatua vipi? Mimi na nyinyi tukae kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, tutangulie kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, tutangulie kumwogopa Mwenyezi Mungu, ndipo tutamaliza swala la wapi? Tutalimaliza kwa kufanya nini? Kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwa kujua kusema uongo ni madhambi ambayo kesho tutakwenda kupata adhabu mbele ya Jalla Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili ya swala la wapi? Kwa Mkorea. Kama wakuu wa wilaya wanne wameondoka, swala la Mkorea liko pale pale, na kila mtu ukimpata na kuzungumzia kwa vile anavyojua yeye na vile anavyotaka yeye, kwamba swala la Mkorea kila mmoja anataka tuliendeshe kwa vile anavyofikiria yeye ndiyo sahihi. Hapo litakuwa halishi kabisa.
Hata tukimwita nani, mlolongo wake mkubwa. Swala hili limeshakwenda mpaka mahakamani, limerudi tena. Kuna awamu kwa awamu, baadhi ya watu wanapokea hela kwa bayana na kificho. Swala la Mkorea, hawa wenyewe kwa wenyewe wanazungukana. Lazima tuseme ukweli. Katika swala la Mkorea, wanaodai wanazungukana wenyewe kwa wenyewe, litakuwa lishi. Huyu akenda akivutwa, akiambiwa chako hiki, anatulia. Alafu anaenda kuambia wenziwe, ukifanya hivi na wewe utaitwa. Huyu anaanzisha tena. Ndiyo maana nasema tumuogope Mungu. Pesa ndugu zangu haziishi. Pesa kama pesa walikuwepo wakaziacha, wakawepo wakaziacha. Kwa wenzangu wa Kikristo wanasema hata Yuda alimsaliti Bwana Yesu Kristo kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Fedha. Na fedha fedheha. Tutakuja ndugu zangu kuadhirika katika jambo la Mkorea. Ukweli lazima tuseme. Kama kusema ukweli ndio kutakaposababisha amani ivunjike, hilo ni swala lingine. Kama kusema ukweli ndio itasababisha Chama cha Mapinduzi tushindwe, hilo ni swala lingine. Lakini niwaombe, mimi nalichukua, nitakwenda kwa mkurugenzi na timu yake yote, tukae na hao wanaodai hawajalipwa bila ya kuletewa mwakilishi. Kama mnasema mko 40, tunawahitaji watu 40. Tusiambiwe huyu hapa mwakilishi wa mtu fulani, yule mwakilishi wa mtu fulani. Kwa sababu gani? Maamuzi yakipita, yule ambaye hajakuja atasema mimi sikuwepo siku hiyo, anaanzisha la kwake. CCM oye!